Mtaa wa makaburini viungani mwa mji wa Kakamega baada ya mwanafunzi wa miaka 5 kwa jina Gerry Rawling wa shule ya msingi ya Nabongo kujitia kitanzi ndani ya nyumba. Taarifa hii kwa kina kwenye mseto wa taarifa.
Ni kisa cha kusikitisha ambacho kimewaacha wazazi wa mtoto huyo midomo wazi baada ya kuona mtoto wao akining'inia juu ya paa la nyumba katika chumba chake cha kulala.
Chanzo cha kifo chake alisema kwamba ni kujinyonga. Ilibainika kwamba amejitoa uhai yeye mwenyewe.
Wakazi 480 katika vijiji vya Basa na Malkagala, eneo bunge la Isiolo, wanaoishi katika mazingira magumu wamepokea usaidizi wa chembe za mifugo na uhamisho wa fedha kwa hisani ya Swiss Solidarity.
We are a humanitarian donor foundation based in Geneva, Switzerland. We support communities throughout East Africa to face the impact of the drought that has been going on for several years.
Mama mjane mwenye changamoto za akili ameaga dunia kutokana na majeraha ya unajisi uliofanywa na watu wasiojulikana katika kijiji cha Simiti, kaunti ya Kisii.
Ameenda ameacha watoto, na hawa watoto sio sawa, wako na disability. Sasa tunaomba serikali mweze kutusaidia na hawa watoto.
Lydia Mweri, Look Up TV.